Kuunganisha watu wa dini mbalimbali, imani mbalimbali na rangi mbalimbali wakawa sehemu moja, basi ni jambo la msingi. Kwanza katika nchi yetu ilivyo, ni jambo la kujivunia kwamba ni moja ya amani katika nchi yetu.
Hayo yamezungumzwa katika futari iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Biteko, ambapo amesisitiza kuwa kama wanadamu wana wajibu wa kujiandaa na kuweka azma kuzidisha ibada kwa wingi, ikiwa ni pamoja na kufanya mambo yote ya kheri.
Tuambie, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tusiofunga tunapata nini kwenye Ramadhani? Mtume akamwambia, ninyi msiofunga mkijitoa kidogo hata kwa punje ya tende au kwa kikombe cha uji, basi na ninyi mtapata thawabu katika funga ya hao waliofunga.
Mgeni rasmi Spika wa Bunge Job Ndugai amewataka wananchi kuwa na umoja siku zote, ambao ndio nguzo kubwa kudumisha amani.
Tushirikiane na uongozi ndani ya Waislamu, lakini pia uongozi kwa maana ya mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama na viongozi wengine wote. Nikisema hivyo nina maana unateremka mpaka kwa mjumbe wa shina, mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji, tukijua kwamba kila mmoja wetu ndiye askari wa kwanza wa ulinzi na usalama katika eneo tunaloishi.
Waumini wa Kiislamu wanahusiwa kuendelea kufanya matendo mema na si kwa mwezi mtukufu tu wa Ramadhani, huku wakishukuru kukutanishwa na watu wenye dini tofauti na kupata futari ikiwa ni ishara ya upendo.
Ikifika kwenye Ramadhani wanaanza kujifunika ushungi, wanavaa mabaibui. Ramadhani ikiisha wanaanza kutupa kila kitu. Mwenyezi Mungu hachukizwi, ila Mwenyezi Mungu anatukizwa.
Pia tunamshukuru mbunge wetu kwa kutuandalia leo kuweza kupata naye futari. Ni kwa wilaya yetu ya Bukombe, mimi ninasema ni mara ya kwanza, haijawahi kutokea. Kwa wabunge wote waliopita haijawahi kutokea kuona mbunge ambaye yuko karibu sana na wananchi wake.
Nguzo tano za Uislamu ni mfumo wa maisha ya Muislamu, ikiwa ni ushahidi wa imani, swala, utoaji wa zaka, yani kuwasaidia wenye dhiki, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuhiji Maka kwa wale wenye uwezo.